Sijui kama mnakumbuka ndugu zangu eh, hawa watu eh, walisema vita ya Ukraine ndio ilikuwa inapandisha pandisha vitu bei eh. Sawa, tumekwenda kwenye vita na wafadhili na wahisani. Ukraine imepandisha vita ina vita na imepandisha vyakula, imepandisha vitu, mahitaji ya watu bei, lakini wale wanaotufadhili kukabili hiyo hali ya ugumu wa maisha wakawa wanaendelea kutukumbusha tu sisi tumekuwa kama mahayawani eh, kwamba tunakubaliana, tunaingia mikataba ya kimataifa, tunasema tutakwenda kuwa nchi yenye kuheshimu haki za watu na kufata demokrasia. Lakini hatuna aibu, tunaongea tu mdomoni na kwenye vyombo vya habari ili tuonekane tupo ili tupate kuaminika, tupate hiyo mikopo, misaada. Lakini unarudi huku nyumbani unamfunga kiongozi wa upinzani, unaua watu. Tunaenda UN unapewa mic, watu wamekaa chungu mzima, dunia yote iko pale inakusikiliza, unasema mimi sitakuwa kama aliyenitangulia, mimi nitakuwa wa tofauti sana, nitaenda kuleta demokrasia, nitaleta katiba mpya, hata kama itashinda nitaheshimu. Eh. Alafu uchaguzi unakaribia, unampeleka jela mpinzani wako, unabadilisha sheria kwenye kanuni za uchaguzi, unaweka kanuni mbovu eh, za kuharibu huo uchaguzi. Unakwenda kwenye kampeni ukiwa peke yako, unajua huna wa kushindana naye, huna mpango wa kupoteza huo uchaguzi eh, huna sera na wala huna habari ya sera, kwa sababu wakuchague wasikuchague eh, wewe utapoteza huo uchaguzi. Mnakausha hazina eh, watu wa hazina wanatoa taarifa, wanakausha benki kuu BOT, wanakausha, wanatoa tu pesa eh, wanatoa tu pesa. Sasa tunaweza tusiwe wataalamu wa uchumi, watakutoka watapiga propaganda, watakanusha eh, lakini sisi wengine tunatuma hela nyumbani eh, wala tuhitaji kusoma uchumi, lakini kitendo tu unaingia Remitly, wakati taarifa hizo zinatoka inakuletea renti, unaona ni tofauti kabisa eh, tofauti kabisa, kwa sababu bahati mbaya haya mambo ukifanya unawaumiza tu Watanzania, lakini hela yako inashuka kwenye mifumo ya watu waliostaarabika, sababu hela yako inashuka thamani, wewe tu ndo utaumiza watu wako kwa kuwa hela yako inashuka thamani. Kwa hiyo wao wanapandisha tu vile viwango vyenye thamani na hela yao walioilinda eh, na uchumi wa dunia unavyokwenda. Kaka mtu mkubwa, mimi nilikuwa naangalia tu huko kwenye hizi transfer money, Western Union, Remitly, sijui eh, Ray Money, sijui kitu gani, kabla ya tarehe 29 na zile taarifa zilizokuwa zinakuja, watu wa benki kuu wanatuambia watu wanachezea hela eh, Ikulu tu inaagiza, anakuja hapa Abduli na watu wake wanachukua na hela wanaondoka eh, wanatoa tu hela wanaenda kufanyia kampeni. Unaangalia renti inabadilika, hela Tanzania inadondoka. Kwa hiyo unaona wanachosema hawa watu ni sahihi, watu wanachezea mfumo wa hela, uchumi unayumba eh. Wakiulizwa wanamtuma ule Jenerali Msigwa anakuja anakanusha, kwa sababu wao wanaamini eh, wanaongoza wale tu wanaoishi huko vijijini, wanaishi kwa kusikiliza na kuambiwa tu kile viongozi wao wanafikiria na maisha yanaishia hapo eh. Lakini ukweli walikuwa wanaharibu nchi. Sasa wameenda wameiba hela, Za nchi, wamekausha. Det är inte, det var inte jag. Ja, det var så. Det var ingen. Mm. Eh, wameiba hela, wana Abduli na hao watu wake wa kuteka na kuua watu ndio wanafanya kampeni sasa za Chama cha Mapinduzi na pesa ya hazina, wanatembea na magari matatu yamejaa hela, eh, wanamlipa kila anayekwenda kwenye mkutano. Sasa najiuliza, mbona hao wanafanya mikutano ya kampeni wakati hawana mgombea ambaye atawashinda nguvu? Kumbe wanatafuta picha ya kuwapelekea wafadhili, wanaharibu hela, wanatengeneza mazingira mengine ya kupata hela. Tazama hao watu walivyokuwa hawana akili, wanaharibu hela ili wapate picha kuonesha dunia wanakubalika, ili dunia ikikukubali weje, wakupe hela. Kwa hiyo wanaharibu hela ili kudanganya dunia waje wapate hela. Sasa wamejidanganya wenyewe, wametumia hizo hela za benki kuu kwa fujo, wakajikuta uchaguzi huo umepita, wamefanya mauaji, dunia inawashangaa eh, wamefanya nini? Wakasema kuna hazina ya dhahabu tukaiuze tupate dola, kwa sababu ndio tegemeo lililokuwa nalo. Kama walikuwa wanahitaji dola kulipa madeni na mi, kulipa madeni ya mikopo, ilikuwa wanahitaji dola. Kwa hiyo ndio kisa wakachukua dhahabu wakaenda wakauza, eh, wanaenda kuuza dhahabu. Sasa hawajawahi kukaa kufikiria nchi kama anavyosema dada Kimani, eh, wanailinda CCM, wanalinda mamlaka yao, eh, wanalindana, wanalindana, lakini nchi inateketea. Kwa hiyo sisi hata watuletea habari za vita ya Iran, habari ya vita sijui ya Ukraine, eh, bado hawana msaada. Hata kukiwa hakuna vita, hao watu wanachezea hela, hawana msaada wowote. Sasa anayeumia ni mwananchi, na wananchi ndio mmepelekewa kodi za kufa mtu, sababu huu uchaguzi namna alivyoufanya na yale mauaji, eh, wataalamu walikuwa wanasema kwenye vyombo vya habari kila siku, hii nchi ikifika mwezi wa nne ikifika mwezi wa nne ndio mtakuja kuona madhara ya uchumi. Wakawa wanabisha, wanabisha kila kitu, wao wanabisha kila kitu, wanapinga, eh. Lakini tunaambiwa jamani, ikifika mwezi wa nne, yani hakuna kitakachofichika, kila kitu kitaonekana. Hawataweza hawa watu, eh, hawataweza kuficha eh, anguko la uchumi wa nchi walilolitengeneza eh. Leo tarehe ngapi, kaka mtu mkubwa? Mwezi wa tatu, hatujafika mwezi wa nne, lakini tayari na wakaona watoke waseme, lakini kuna watu walikuwa wameona hiyo. Sasa ingekuwa watu wanaipenda hii nchi, hata kuwauliza tu, nyie mmeona nini? Labda kuna kitu sisi tuna miss, inakuwaje muone hivyo, eh? Lakini sio kweli kwamba walikuwa waone, ni watu hawajali, hawajali. Mm. Kwa hiyo sio wazalendo, wanavaa maskafu ya bendera ya taifa, lakini sio wazalendo kama anavyosema dada wa taifa. Huwezi kuwa mzalendo unasimama kwenye vyombo vya habari unajiita rais wa nchi, eh, unawaambia tumewapa ndugu zetu Arabu maeneo ya Masai wawekeze, alafu unamteua mwanajeshi kuwa mkuu wa wilaya kimkakati, mkuu wa mkoa kimkakati, ili aende akaongoza majeshi kule kufyeka mashamba ya Wamasai, eh, Longido huko wanakwenda wanafyeka mashamba ya Wamasai, watu wamelima mahindi. Then hey, yeah, varsågod.
Får jag bara hej? Får jag bara?
Mm. Eh, watu wamelima mashamba mahindi mengi, kwani ukiacha au mahindi wavune unapungukiwa nini, eh? Au uchumi tunauongelea, tunaongelea tu mifuko yao, eh? Jaza wengine sio uchumi, eh? Mkaacha au mahindi kawaambia wakishavuna wasilime tena, mkilima tena tutayakata, eh? Kama hiyo nguvu ya jeshi unayo, kwa nini usingeitumia kuambia wawahimize hawa wananchi wakishavuna mahindi wasirudi hapo kulima?
Hiyo mambo ni mengi, lakini nchi wameiharibu ma CCM na wanataka kututapeli sisi wakivaa bendera za taifa tuone eh, wanataka tuwaamini wakivaa hayo maaskafu sijui ya bendera ya taifa shingoni kuwa inte bora ya man. Kwa hiyo ndugu zangu na kaka mtu mkubwa, hao watu sio wazalendo, wameharibu nchi na tumalizane nao, tafute tu namna ya kumalizana nao, matatizo yatakuwa makubwa kwa sababu zitakuwa nyingi. Vita ndiyo, lakini na hawa watawala wanaojipachika hapo na wenyewe ni sababu pia kutuharibia uchumi wetu, kwa sababu kwanza wanataka madaraka eh, lakini wanataka madaraka kwa ajili ya kuiba. Sasa wewe nchi ina rasilimali chungu mzima, na mnasema kila siku mnawekeza ili kuwe na maendeleo, lakini mnakuja unafanya mkutano na vyombo vya habari, unaongea na wananchi wako, wewe rais tena unafanya makosa mengine eh, unasema tulipe kodi kwa sababu msipolipa kodi hatutaweza sisi kuendesha serikali eh. Sasa kama hutaweza kuendesha serikali isipolipwa kodi, unapouza viwanda unasema tunalipa viwanda, tunauza viwanda ili tufanye maendeleo. Mnauza kila kitu, rasilimali, mnasema ili tuweze kuleta maendeleo, lakini ukweli ni kwamba wameuza vitu, rasilimali za nchi, wameweka pesa mfukoni, wamefungua ndio hizo biashara wanafanya, malori hayo, mahoteli, majumba eh, kila aina ya uchafu, pesa zetu wanauza rasilimali, huko mbugani kumegeuka eh, paradise nyingine eh, kwamba mtu ukienda unaenda kuishi, sio unaenda kutembea huko, unaangalia nature, unajaribu kuishi nature ya wanyama, kuna kitu una feel, unajifunza, unaenda kukaa kwenye mahoteli ya kifahari, wanauza bandari, wanachukua hela, wanaenda kuwekeza kwenye biashara zao. Kwa hiyo wanaposema tulipe kodi ili waendeshe serikali, yes, kwa sababu hakuna hela kuendesha serikali katika vyote walivyouza. Ulipe kodi ili wao waweze eh, kuendesha serikali, kwa sababu vile walivyouza wameshajimilikisha eh. Na kuendesha serikali ndio hiyo kodi wanapandisha ili waone hela inatimia, mishahara wanalipana na na, ma, na na mikopo waliochukua na madeni wakatia mfukoni pia wanalipa. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni wananchi wa kubeba maisha ya watu wachache, kikundi cha watu wachache, alafu unalima mahindi alau upate chakula kama alivyofanya Masai Mgido kule, shamba kubwa ndugu zangu eh, wamekwenda wamefeka yote, alafu unaambiwa lipa kodi. Kile ambacho unaona kitakuingizia pesa na wao wapate kodi, wanafyeka eh. Na ndio nasema hata ustaarabu tu na utaratibu wa kawaida kusema hiki kitu pia kitakwenda kuuzwa, sisi watalipa ushuru, watapata hela, basi mkimaliza kuvuna msilime tena. Hiyo yote ngumu eh? Nguvu tu inatumika ili ndugu yetu Mwarabu apewe hilo eneo. Mm. Kwa hiyo yes, vita viwe vya dunia eh. Kwa hiyo iwe vita ya dunia vita ile ya dunia ya kwanza, iwe vita ya dunia ya pili, iwe vita ya dunia ya tatu, vina athiri uchumi popote pale kwenye hii dunia, lakini pia watawala wa nchi za wenzetu ambao wanajali na mifumo imesimama inawatazama inawadhibiti eh, wanasaidia nchi kwenda. Mimi nakumbuka wakati Barack Obama akiwa rais, dunia ilipitia kipindi fulani cha anguko la uchumi, ajira. Sweden tulikuwa tumesimama tu vizuri eh, tukaambiwa kuna ziara ya rais wa Marekani Sweden, Barack Obama. Tukashangaa, maana tuwaonaji sana marais wa nchi za Marekani kuja hapa. Kumbe Obama alikuja kwa sababu alikuja, baadaye tukajua kwa nini alikuja. Anasema nilikuja kwa sababu Sweden ni nchi iliyosimama kwenye haya matatizo ambayo dunia nzima inapitia. Mmesimama, Wenu huko kawaida tu, ajira zipo, watu wenu wana kazi huko, kwingine kote ajira zinafungwa, watu wanapoteza ajira. Nyie tunaona watu wote wanaendelea na kazi na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumekuja na msafara wangu tujifunze, mnafanyaje Sweden? Amesema ipo, tafuta ziara ya Obama Sweden ipo, tafuta tafuta, kwa sababu wazalendo wa nchi zao na mifumo huenda inawalazimisha wawe wazalendo, hata kama walitamani wawe wezi, wanashindwa eh. Na unashindwa toka unapoanza kutamani kufanya siasa, kwa sababu unaona siasa katika katiba nchi yangu na mifumo yetu, mimi nitakuwa mtumishi wa watu, nitakuwa mtumishi wa nchi yangu. Mtu anachagua kitu anajua mapema. Ama kwetu huku wametengenezwa na Nyerere eh, najua tunaenda kwenye siasa kuiba, kutajirika, kuwaumiza watu. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa chanzo cha kuumiza uchumi. Tuliambiwa hii mwezi wa nne ukifika, hii nchi itakuwa imedondoka kiuchumi, na wao tudondosha ni wao na matumizi mabaya ya pesa zetu. Chukua pesa, unachukua pesa hazina, unaenda kufanyia kampeni, unajaza tena kwenye magari eh. Na CCM analalamika, tulizoea katika maua chaguzi, kampeni zikija, hela inakuja hapa kwenye ofisi za CCM eneo husika, tunaandaa huo mkutano, anakuja mgombea wetu wa urais na watu wake wanafanya huo mkutano. Lakini sasa hivi, ngoja ninywe maji kidogo eh, wanasema CCM, lakini sasa hivi mikutano inapangwa moja kwa moja Ikulu eh, mikutano inapangwa Ikulu na wanakuja huku kila kitu wao wenyewe, dini, hela. Walikuwa wanalalamika ma CCM, alafu benki kuu anakwambia Abduli anatoa hela huku hazina na watu wanapanga foleni kwenye mikutano, wanafungua magari yamejaa hela, yanaendeshwa na watu wa usalama. Sasa kama una usalama inaua uchumi wako, unategemea nini? Mm. Kwa hiyo mimi kwangu mwana, hizo vita ni sababu tu na ni mbwembwe tu za watu waliopanga kutuumiza. Kwa hiyo isomeni na kuirudia sana taarifa dada wa taifa bana, imekaa vizuri na ndicho kinachoendelea. Hizi nyingine zote mbwembwe mbwembwe za watu ambao wanatuumiza alafu wanatung'ong'a. Kwa hiyo mwisho wa siku tunarudi pale pale, tupate hasira, tumalizane na hao washenzi. Samia ni mshenzi, hawa watu wake kina Mwigulu sijui kina Nchimbi ni washenzi mm. Huyo Majaliwa eh, aliyetangulia Mpango kina Pinda au kina Kikwete ni washenzi kama anavyosema dada wa taifa ni washenzi eh, ni washenzi sababu kama wanaipenda hii nchi wangekaa chini na mzee Warioba siku nyingi, mambo angekuwa amekaa sawa. Kwamba wanamuona mzee Warioba sio mwenzao, kwa sababu anawaambia tu yeye ana mapenzi makubwa na hii nchi kuliko cheo chochote kile cha mtu au kipato cha mtu. Hao watu wanakuwaje wazalendo? Kama shida hii nchi lazima iwe na mzalendo. Tumtangazeni mzee Warioba kuwa mzalendo wa taifa, hata mtu mkubwa, hata na wengine wachangie. Ngoja nimeze mate kidogo.
Okay. Nakushukuru dada Naomi. Yeah, pata hata maji kidogo.